Msichana anafungua mlango, anaona msichana wa delivery akiwa amesimama na mtoto mdogo. Msichana wa delivery anasema, "Madam, mzigo wako." Msichana wa nyumba anajibu, "Kwa nini unamleta mtoto katika jua kali namna hii?" Msichana wa delivery anasema, "Nifanye nini madam? Lazima nimfundishe kila kitu huyu mtoto. Naomba niruhusu niingie ndani nimlishe mtoto, amekuwa na njaa tangu asubuhi." Msichana anasema, "Sawa, ingia tu." Msichana wa delivery anaingia ndani, anakaa chini na kuanza kumnyonyesha mtoto wake. Msichana wa nyumba anauliza, "Ana umri gani?" Anajibu, "Ana miezi 10." Anauliza tena, "Unafanya kazi naye?" Anasema, "Ndiyo madam, sina njia nyingine." Anauliza, "Hakuna mtu mwingine nyumbani kwenu?" Anajibu, "Hapana, ni mimi na mtoto wangu tu." Anauliza, "Baba yake yuko wapi?" Msichana wa delivery anabadilika uso na kuwa na huzuni. Anasema, "Sijaoa na baba yake." Anaulizwa kwa nini? Anasema, "Nilipokuwa mjamzito tulikuwa chuo wote wawili. Aliposikia nina mimba alikasirika sana. Aliniambia nitoe mimba. Tulipoenda hospitali ilikuwa imechelewa, haikuwezekana tena. Alipogundua alikataa kabisa kuwajibika. Sikuweza hata kumfungulia kesi. Kama ningefungua kesi, maisha yake yangeharibika. Na alikuwa penzi langu la kwanza na la mwisho." Msichana anauliza, "Ulishawahi kumwambia baba wa mtoto?" Anasema, "Hapana, sijawahi. Tangu siku niliyomwacha, nilifuta jina lake na kila kitu." Msichana anasema, "Wewe ni jasiri sana. Si rahisi kufanya kazi ukiwa na mtoto katika dunia ya leo." Anajibu, "Lazima uwe jasiri, vinginevyo maisha yanakuangamiza." Msichana anasema, "Umejitahidi sana." Anasema, "Asante, nitaondoka sasa." Wakati huo huo, mume wa msichana anaingia na kusema, "Sami, mzigo umefika." Mara tu anapomuona msichana wa delivery anashtuka, na yeye pia anashtuka. Inagundulika huyu mwanaume ndiye baba wa mtoto huyo. Zamani waliwahi kupendana chuo na waliahidiana upendo mkubwa, lakini baadaye walitengana. Mke wa mwanaume anasema, "Ndiyo, huyu ni mume wangu. Alikuja kuleta mzigo, nilimruhusu aingie ndani kwa sababu mtoto wake alikuwa na njaa. Na kwa kweli ana hadithi ya kusikitisha sana. Nitakwambia baadaye." Msichana wa delivery anasema, "Nitaondoka sasa." Anaondoka. Baada ya kuondoka, mwanamke anasema, "You know, alikuwa msichana mzuri sana. Mama single, lakini anajituma sana. Na mimi hapa naona kama Mungu ananiadhibu kwa dhambi zangu. Ningependa kuwa na mtoto kama huyo mikononi mwangu." Anakaa akiwa na mawazo, mume wake anasimama kimya pembeni akiwa na mshtuko mkubwa, na msichana wa delivery ameshaondoka.